Kipindi chote hicho nikawa nafurahia nikiona kazi zinazofanywa na watawa.
Mm.
Naona kwamba ni watu wa amani, naona ni wajumbe wa upendo wanavyojaribu kuleta muungano katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo polepole ile hamasa ya siku moja kuwa mtawa ikaanza kuamka. Katika kipindi chote ambacho niko shule nilikuwa mwana wa ICS mzuri, na polepole kwa kuangalia maisha ya mapadre mbalimbali, nilikuwa navutiwa na maisha yao, wajibu wao, mfano wao wa maisha yao, na nikaanza kuchunguza, kuangalia kuna maisha ya upadri yakoje,
Mm. Ndio. Ndio.
na mashirika mbalimbali.
Mm.
Mwanzoni nilikuwa navutiwa na ile hali ya umisionari. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia mashirika ambayo ya kimisionari hivi.
Ya kimisionari. Misionari wa Afrika.
Ya, sawa kabisa. Na nilivyowaambia wazazi wangu kuhusu malengo yangu kwamba na hisia zangu, wakasema, wakanikubalia, lakini wakasema kwamba kwanza uwe na elimu toshelevu, alafu chochote utakachoamua tusi tutabariki.
Ndio. Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilivyomaliza form 5 na 6 huko Shycom, nilikuwa chuo cha biashara Shinyanga.
Ndio.
Nikaendelea pia na jeshini. Kipindi chetu nafikiri sisi tulikuwa wa mwisho kuwa na ile mwaka mzima wa JKT.
Mwaka mzima. Mimi nilikaa miezi 3 nami nilikaa.
Okay.
Mm.
Safi kabisa. Nika apply chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikasoma BCom katika finance, na hapo sasa nikaanza kuchunguza kwa karibu zaidi mashirika mbalimbali.
Ndio. Ndio. Mm.
Kulikuwa na kijitabu fulani ilikuwa naitwa Wito.
Mm.
Sijui kama siku hizi, bila shaka iko katika namna nyingine. Ndanimo kulikuwa na mashirika mbalimbali ya kiume, hasasa ya kiume, kuhusu karama zao na nini, na mkurugenzi wa mito anakaa wapi na mambo kama hayo.
Ndio. Ndio. Mm.
Na katika kupitia kuchambua, sijui kwa nini sikuwa karibu sana na mapadri nini, lakini katika kuchambua maisha, karama ya Kifransisko kilinivutia sana, ile hali ya simplicity, hali ya udugu ulinivutia sana.
Mm. Mm.
Na basi tofauti na wengine walitegemea labda nijiunge na hawa Don Bosco wako karibu hapa Upanga au majesuiti.
Yes, ndio Don Bosco. Jesuit Fathers.
Somehow ingawa sikupenda sana, sikufurahi.
Mm.
Unajua nilitaka kuficha ficha wito wangu kwanza, kwa sababu sikuwa karibu sana na mapadre na nini.
Mm. Wala hata ukuwa una mtumikizi labda kanisani, minister.
Alafu kutumikia nilikuwa natumikia, hilo nakubali, lakini kama mtumishi mwingine tu altareni.
Eh, ndio.
Kwa hiyo lakini nilikuwa kidogo naona aibu wa kuonyesha wito wangu.
Hamu yako, wito wako
Mambo yasipoenda itakuwaje, alafu isipotimia itakuwaje?
itakuwaje? Safari isipotimia. Mm.
Kwa hiyo nikaanza lakini kuandikiana na mkurugenzi wa mito wa shirika ndugu wa Kapuchini, na yeye akawa tunawasiliana mpaka akaniita njoo katika, una kipindi fulani ambacho kinaitwa Njoo Uone, unaangalia hali halisi maisha yao, come and see.
Ndio. Mm. Mm. Wanaitaga wanasema come and see, yes.
Kwa hiyo bado nikazidi kuona kwamba yale wanayofanya maisha yao yanavutia.
Mm.
In fact, sasa ilipofika kuna kipindi ambacho sasa mkurugenzi wa mito anaandika barua kwa paroko kwamba hivi fulani unamfahamu, sijui nini nini nini.
Ndio. Unamfahamu.
Nafikiri bado paroko hata alikuwa hanijui vizuri, kwa sababu akaja akasema hivi, wewe ni fulani, unaona, ili sasa kutoa recommendation nani.
Mm. Okay.
Sasa hapo sasa ndio nikaanza kuwa kidogo karibu naye sasa. Kwa hiyo tofauti na matakwa yangu pale pale ambapo kidogo kwa mfano nilikuwa najaribu kukwepa pale pale parokiani, sasa ndio sasa huyo huyo paroko alikuwa wa ile shirika ambayo nilipenda karama zake.
Mm. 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 Eh. Oh.
Yeah. Kwa hiyo kulikuwa hamna escape.
Kwa ikawa bahati yani.
Ni bahati, nichukue bahati na baraka.
Eh, ndio.
Basi mengine ni historia, pole pole nikafuata mtindo wao wa malezi, Ifakara, Jangwani, alafu baadaye tena mwaka wa unovisi kule Mahenge, Kasita.
Mm. Jangwani pale. Mahenge, ndio.
Baada ya hapo miaka 3 ya falsafa Zambia, Lusaka, na miaka 4 ya teolojia huko Kola Morogoro.
Ya falsafa ambayo ilitoka Zambia, yes. Theology, ndio.
Na kipindi hicho sasa unachukua nadhiri kwamba commitment yako kwa maisha ya utawa yanakuwa yanaongezeka. Kwanza zile nadhiri za muda, kwamba bado unajipima, unajiangalia, na wao pia wanakuangalia tabia, nini, karama na kadhalika, uwezo.
Mm.
Na mwisho basi nilipokuwa kule Kola nikaona ndio napenda kuwa na maisha hayo ya kitawa daima. Kwa hiyo nikafunga nadhiri za daima 2007, na miezi michache baadaye ukawa pia na ushemasi, na mwaka uliofuata tarehe 31 mwezi wa 5, sikukuu ya Bikira Maria kumtembelea Elizabeti,
Mm. Elizabeth. Mm.
nikapadrishwa na Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo.
Oh, hongera sana.
Asante sana.
Mm.